Mheshimiwa mbunge, tulikuwa waanga wa kila Disemba kukamatiwa kuku, mbuzi, meza kwa ajili ya michango ya maendeleo ya elimu, kwa maana ya kujenga hata madarasa. Lakini toka umekuwa mbunge hapa, Mama Samia amekuwa rais, hiyo adha tumekwepana nayo, hakuna mtu anayekamatiwa siku hizi. Uongo kweli? Na sasa niseme nisiseme? Mheshimiwa mbunge, uambie na hawa wazee ule mpango uliofikia wa ile sekondari ya hapa Sabasaba unaenda vizuri, na muda sio mrefu itaanza na itafanya kazi. Hapo vipi? Mnyonge mnyongeni haki yake, mpongezeni Mkogoti kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini la mwisho, ndugu zangu, tulikuwa tunatoka Buhemba unatembea kuja hapa unaenda mpaka kule Zaka gizani, tulikuwa tunapigwa barabarani kila leo. Uongo kweli? Taa zipo hazipo?
Wazee wa Tarime ni watu wanakupenda sana baba, ndio maana hakika kwa maombi yetu ya pamoja tuliunganisha nguvu wakati ule ule wa uchaguzi, tukazunguka huku na huku na kufanya maombi mbalimbali, Mungu akafungua njia huko hapo. Na kwa vile hii siku ya leo kukutana na wewe ni siku ambayo maombi yameanzia makanisani mpaka yameishia hapa, mchungaji wetu ameshuhudia hapa. Naamini kwamba Mungu wetu ni wa mapendo kabisa na anasikia sauti za wazee, na wazee ni baraka. Kwa hiyo sisi mwaka huu unapoanza chaguzi wa serikali za mitaa, si Mungu amepokea tayari maombi yetu. Tamkia baraka ili hakika baraka hizo ziweze kuzaa matunda bora katika Tarime yetu.
Tumeipitisha katika kwa kila mkoa. Ndio hao tuliosababisha haya mabaraza kaanzishwa kwa ajili ya kuratibu masuala ya wazee kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa, kata, halmashauri, mkoa hadi taifa. Bahati nzuri, ndugu mgeni rasmi, uongozi huo umeshapita na umeshachagua viongozi wa kitaifa na kwenye mkoa na kwenye kata.
Makumbusho, kwamba Tarime tuwe na makumbusho ya historia ya Wakuria, historia ya Wajaruo, historia ya Wazanaki na historia ya makabila ambayo yapo katika mji wetu wa Tarime. Wazo zuri sana. Nitawasiliana na mkuu wa wilaya na wale wanaohusika na nitatembelea jengo hilo ambalo mkoloni alikuwa ni DC wa kikoloni wa kwanza. Nitalitembelea, nitamshirikisha DC, lakini ili tuweze kuona namna gani tunaweza tukafanya hilo jengo liweze kuwa makumbusho, liwe jengo la makumbusho. Kwanza, advantage ya kwanza, jengo la kwanza ambalo DC wa kikoloni alikuwa anafanyia kazi, tayari hiyo ni historia. Lakini pia tuweke na vitu vingine mle ndani vya Kikuria, Kijaruo na makabila mbalimbali. Sasa vitu kama hivi tungelijua wapi? Mimi napita pale naona ni jengo tu, labda ni jengo limetelekezwa, kumbe ni hazina iko hapo. Ya pili ilikuwa ni mradi wa kufuga kuku. Mimi ni nani nikatae wazee wanaposema jambo? Nikiangalia hapa wote mlioko hapa, sisi tunafahamiana jamani. Tulikuwa tunaruka hapa mtaani tunaomba kura. Wengine naona kabisa wote ni wana CCM. Naona wote. CCM oye! Mimi ni nani nikatae? Naomba nimwagize katibu afike kwenye hiyo banda la kuku, afanye tathmini na atoe ushauri wazee tuwape kiasi gani ili waweze kuendesha huo mradi. Wakija hata hapa wanaweza hata kuendesha vikao vyao, wanakunywa, wanaandaa chakula wanakula, si ndio jamani? Hata mugambiga rero mbe turagoga ichingo ku isa saba usiku 10 turagere guseka nayi bamwe. Hiyo yote Ni katika hali ya kuboresha SABITA na wazee. Mimi nimelipokea hili na naomba nilifanyie kazi kwa asilimia zote. Jana nilikuwa na vikoba, naamini wengine walikuwemo humu. Vikoba tulikuwa nao pale Silver, na walieleza mambo makubwa mazuri mazuri, lakini ningependa niseme kidogo wazee wangu. Najua kwenye mfuko wa jimbo ambao tumepokea shilingi milioni 57,132,000, mfuko wa jimbo katika miaka iliyopita, wakati wabunge wengine waliotangulia, siwasemi, ulikuwa haujulikani unafanya kitu gani. Wewe ulikuwa hujui hata mfuko wa jimbo ni kitu gani, ulikuwa unajua ni posho ya nani. Lakini katika kipindi hiki tunaeleza kabisa mfuko wa jimbo umefanya 1, 2, 3. Na kwa mwaka huu mfuko wa jimbo ambao tumepokea shilingi milioni 57,132,000, tulikuwa na mahitaji kutoka kwenye kata zetu ya zaidi ya shilingi milioni 7,020,000. Lakini kamkate kalikuwa kidogo. Tukasema tunaigawaje hii pesa? Tukasema kata ya Sabasaba, kata ya Sabasaba, sisi tunataka watu wa Sabasaba ndio kata pekee ambayo shule yao iko mbali, iko Iganana. Na mwendo kutoka Iganana, kutoka Sabasaba kwenda Iganana ni kilomita zisizopungua 3. Kwa hivyo kwenda na kurudi ni kama kilomita 6. Tukasema na tumedhamiria kabisa kwamba tunataka Sabasaba wawe na sekondari yao. Na nilipigana tukapata shule ya Sabasaba. Kwanza nilinunua eneo pale Sabasaba, walisema hakuna eneo hapa, huwezi kupata eneo. Tukapigana na mzee wetu, tunashukuru sana kwa kutupatia eneo, tukapata eneo pale. Na tulipopata lile eneo, nikapigana kule juu, nikamwambia Mama Samia, tunaomba shule kwa ajili ya kata ya Sabasaba, hawana shule, watoto wanatembea mwendo mrefu. Akasema nakupa shule itakayojengwa kutoka chini mpaka juu.
Makofi mengi kwa mbunge wetu jamani, watu wa Sabasaba na Tarime mjini.
Sasa ilipokuja ile shule ilikuwa ijenge majengo yote mpaka la utawala mpaka nini kila kitu. Walipoangalia ile eneo ilikuwa halitoshi. Ile shule wakasema tuipeleke wapi? Wakaipeleka Nkende. Tukasema basi tunaanza sisi. Nimpongeze pale tume pamoja na diwani na viongozi wote wa kata, wamewezesha kupatikana kwa madarasa mawili pale. Lakini kwenye mfuko wa jimbo nikasema nawapelekea tena tofali. Tumepeleka pale tofali 2000 ili waendelee kujenga. Lakini katika halmashauri vile vile tumeamua kwamba fedha ikija ya shule yoyote tutaipeleka pale ili watoto waanze kusoma pale Sabasaba. Kwa hivyo tulipeleka pale kiasi cha shilingi milioni 3,600,000 sawa sawa na matofali 2000. Na tuliamua kutengeneza madawati ambapo kila shule ya msingi itapata madawati yasiyopungua 20. Maana ni kwamba tunataka tupunguze uhaba wa madawati katika shule zetu. Mpaka mwaka jana tulikuwa na uhaba wa madawati 800. Tumetengeneza madawati, tunaamini sasa tutakuwa tunapungukiwa madawati 400 ambayo ni kidogo sana. Tunamalizia hivi karibuni, na kila mtoto atakuwa anaenda shule anakaa kwenye dawati. Hatutaki mtoto akae kwenye mawe. Na hii ndio legacy yetu tunataka kuacha. Katika kata ya Nyandoto, tulifanya vitu viwili pale. Kuna darasa nilikuwa najenga pale Gamasara. Tulikuwa tumejenga msingi.
Tukasema sasa tunataka tujenge mpaka lifike kwenye lenta. Tulipeleka pale kiasi cha shilingi milioni 3,600,000. Nyansurura nilienda pale nikakuta wazazi wamehangaika sana kujenga choo. Walikuwa wanataka wajenge matundu 9. Tukasema tunawajengea matundu 6 ili kuwatia moyo wale wazazi wa Nyansurura. Tukapeleka shilingi milioni 6,600,000 katika shule ya msingi Nyansurura. Pale Nyamonkanga tulipeleka shilingi milioni 2,400,000 kwa ajili ya kukamilisha ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Kata ya Bomani tulipeleka shilingi milioni 2,300,000 kwa ajili ya kukamilisha ofisi, lakini pia pale Buhemba sokoni hakuna choo pale. Wale wa mama wanaofanya biashara pale wanapata tabu. Tuwatengenezee matundu mawili ya choo, tukapeleka shilingi milioni 2,400,000. Kata ya Kenya Manyori, wazee wangu, kuna zahanati pale ilijengwa Nesaiga, na ile zahanati ilikuwa imekaa muda mrefu. Tulitaka tuwatie moyo. Mwaka jana tulipaua jengo moja likabaki lingine, tukasema mwaka huu lazima tena tupaue. Tukapeleka pale shilingi milioni 8,132,000 ili kupaua lile jengo la zahanati la Kenya Manyori. Lakini katika shule ya msingi Mtahuru vile vile pale kulikuwa na shida ya choo, mwa tujenge vyoo vine. Walikuwa wanataka matundu 9, tukawapa matundu 4 ambayo yalikuwa na gharimu shilingi milioni 4,800,000. Kata ya Kitare tulipeleka sementi 50 katika shule ya msingi Sikizi ya Kideri, lakini pia ukamilishaji wa ofisi ya Nyamaisana. Nkende tuliamua tusaidie shule ya msingi Magena kukamilisha choo ambayo ilikuwa na gharimu shilingi milioni 3. Kata Nyamisangura tuliamua kwamba pale Ronsoti, pale Ronsoti, shule ya msingi Ronsoti tujenge madarasa mawili pale. Kwa hivyo kwa kipindi hiki tunajenga msingi katika shule ya msingi Ronsoti, tukapeleka shilingi milioni 2,600,000. Kata ya Turwa tulipeleka shilingi milioni 2,400,000 kwa ajili ya kukamilisha ofisi ya. Kwa hivyo ukipiga mahesabu wazee wangu, tulitumia shilingi milioni 56,820,000 na tulipokea shilingi milioni 57,132,000. Kwa hivyo ukitoa hapo inabaki shilingi ngapi? Inabaki shilingi 312,000 ambayo tulisema hiyo ni kwa ajili ya usafiri wa kupeleka madawati, matofali na gharama zingine. Mnipigie makofi basi. Mmeona kabisa wazee wangu kwamba hapo hatukujilipa posho hapo. Sisi tulisema hakamkate kadogo kote kaenda kwa jamii.